Sisi mpira kuanzia kipindi cha kwanza tumecheza mpira mzuri na tumeshinda. Tumefanya mashambulizi na tumetengeneza mashambulizi. Kwa hiyo nyuma mwiko hakucheza mpira mzuri kiukweli. Yani huo ni achana na ushabiki. Tunazungumza kimpira sasa. Hawakucheza mpira mzuri. Wameshinda ndio hivyo kimazabe mazabe yani, lakini mpira leo ndio umecheza mpira, tumeona mpira mzuri.
Kuna watu wameanza kuhesabia sikukuu kwamba hamalizi sikukuu ngapi?
Sikukuu yani? Wanasema Christmas na inawezekana. Inawezekana kwa sababu kwanza wamemwaminisha kwamba sisi tulijazwa, ni mashabiki tulijazwa wa nyuma wa huku upande wa pili kwamba sisi yule kocha ni mzuri kuliko mtu mwingine yote. Kwanza acheki, sio ananuna, sio nini, lakini sisi tunasema hivi tutamchekesha. Tutamchekesha yule kocha yule, tutamchekesha. Sasa ananuna anakaa hivi. Tutamchekesha sisi.
Kwa kocha yupi?
Mbinu ipi mtaitumia?
Kwa Matola ama kwa
Makocha wote, Matola, Morocco na kocha mpya atakayekuja tutamchekesha yule. Huu ni mpira bwana. Unajua mpira bwana so siasa bwana. Mpira ni kanuni my brother. Unakaa chini pale. Kwa hiyo sasa walicheza mpira mbaya juzi jana.
ndio?
Alafu walitengeneza nafasi za hovyo. Umeona vizuri. Lakini sisi wachezaji wetu sisi wamecheza mpira mzuri kuanzia possession ziko vizuri, au sio bwana? Attack ziko vizuri, kona tumepata kona nyingi. Kwa kiukweli Simba tuko vizuri. Na huu ni mwanzo tu kwa kweli. Huu ni mwanzo ya.
Tuangazie sasa kwa kikosi ambacho upo nacho sasa hizi. Kesho kutwa mna mchezo wa kimataifa. Unahisi kwamba kuna nafasi kubwa kiasi hicho, kwa sababu tumeona kwamba kidogo umepoa, sio ule mpira ambao tumezoea wana Simba wanaocheza na kufurahia siku zote.
Kwa sababu mimi kama shabiki naweza kusema kwamba timu yetu iko vizuri kwa kweli. Hata ukiangalia hata tumeenda kucheza huko na Gabon wale kwao, lakini tumewafunga ikiwa kwao. Umeona bwana. Kwa hiyo ni jinsi gani sasa, je, ukija hapa nyumbani inakuwaje? Kwa sisi kama mashabiki tuwatie nguvu wachezaji wetu. Tusianze kusema bwana sisi no, sisi ndio watu wa kwanza kuwatia nguvu wachezaji wetu, kuambia Jumapili tunashinda. Yes, kwa hiyo Gabon wao tuliwafunga kwao, na inavyosemekana kwamba wale wana mechi zote walicheza mechi zote hawakufungwa. Simba ndio imewafunga mechi 8. Yes, sisi ndio tumewafunga. Sio, unaelewa? Wakija huku sasa, ndio ile ubaya ubwela into practical inakuwa applied.
Inaitwa?
Ubaya ubwela into practical.
Nikuelewa?
Hicho cha ndani kabisa, cha ndani kabisa hicho.
Cha ndani kabisa.
Kodi hizo unapewa.
Yeah. Yes, kwa hiyo Jumapili Gabon tutawafunga. Na imani na timu yangu.
Kibaya zaidi kwamba hautokuwepo uwanjani.
Sisi ndio ndio nani bwana, masharti bwana, ndio tulisumbua kidogo mashabiki tulifanya vurugu. Kwa tuangalie tukiwa nyumbani, ila viongozi wa Simba tuambie bwana tuangalie mpira wapi. Kama fanya pale Mwembe nyuma mwiko pale.
Mwembe,
Watu tuambie tukae hapa tu enjoy, watu tupe utaratibu huo, tutafurahi.
Sawa.
Majumbani wengine hatuna hela kingamuzi, tujalipia kingamuzi, tutaangalia Mwembe nyuma mwiko pale safi. Kwa hiyo pale pale hatutoki.
Pale pale kwao unawakuta.
Yes, kwa hiyo tunategemea Jumapili tutashinda.
Ni mchezaji gani ambaye unamtabiria kwamba anaweza kang'ara zaidi katika mchezo huu?
Kwanza nilisikia kwamba wanasema kwamba yule Fadlu ameondoka, ataondoka na baadhi ya wachezaji. Hivi ni nani alisema hivyo?
Wapi?
Kwa sababu hivi anazungumza anasema oh, Rushine ataondoka. Mimi niliposikia Rushine ataondoka, kajiuliza mbona Rushine anaanza kujifunza kuongea Kiingereza, Kiswahili sasa hivi. Unajua Rushine anajua kusema maziwa ya fresh yamechacha yamekuwa mtindi. Anajua hiyo sentence.
Anaelewa hiyo.
Maziwa yamekuwa mtindi. Sasa jamani, huyu anaanza kujifunza Kiswahili. Tunasema kwamba huyu anaondoka. Mbona bado Kiswahili anakijua vizuri? Yani mtindi anayejua vizuri Rushine.
Anakielewa huyu. Anaielewa hiyo. Na inakwenda kuchacha naiona.
Mtindi. Kwa hivyo hivi, kwa hiyo tunaomba tu kwamba hao nyuma mwiko waache kelele, wasidisturb. Wakasema oh, Simba haina kocha. Sasa Fadlu ni mpishi. Siko pale. Sasa kacheza mpira mzuri tu.
Sana tu.
Labda Fadlu ni mpishi, au kama Fadlu ni mpishi yule. Au kuna sinia la wali nimeweka pale.
Matola tumzungumzia.
Labda tuseme alikuwa anapika nini, labda tuwaulize.
Hujajua sasa. Labda tuwaulize labda hatuna kocha, Fadlu ni mpishi.
Huenda alikuwa anapika nini yule.
Kuna kauli moja ilikuwa amesema msemaji wenu jana kwamba Simba wana kocha sio mzungu. Unafikiri alimaanisha nini hasa?
Sasa mngemuuliza yeye amalizie yeye.
Hiyo kodi
Hiyo kodi iko pale kwenye ana gari yake
Hiyo kodi umepewa.
usimtafunie kila kitu.
Prado TX. Ile pale muulizeni semaji lenyewe.
Nimerudia hapo.
Prado TX, Prado kaka usinizalishe. Kwa hiyo sisi kama kwa sababu watu washazoea kwamba oh, sisi makocha lazima wawe mzungu, labda pengine wamekalili, lakini kasimama Matola pale tumepata magoli 3.
Semaji la kafu kweli. Wamekalili.
Na nimemshuhudia kwa macho yangu Matola alikuwa anasema kuanzia mwanzo mwisho.
Na pointi 3.
Yule bwana baba ana nguvu yule.
Bana.
Kuanzia mwanzo kipindi cha kwanza kasimama. Kipindi cha pili.
Bazu. Hapa AHOUA.
Wampe tu hata timu kocha tu, tutampokea.
Mashallah, tumuombee.
Sisi mashabiki, viongozi akisema tunaelekea kulia, yaani kama nyimbo ya Singeli, tunaelekea kulia, tunaenda kulia kulia.
Umo umo.
Huko
Mule mule mule.
hatuangalii mule mule. Kwa hiyo watuambie bwana, kocha ni Matola ndo kocha mkuu sawa.
Ni nani? Kule kule tunadunda naye.
Morocco kocha mkuu sawa.
Tunaimba naye.
Anakuja wiki ijayo kocha mpya sawa.
Huyo huyo.
Tusianze kusema tuanze, unajua kuna baadhi ya mashabiki wameweza kuwa wao ndo wanapangia viongozi sasa vya kufanya. Umeshachunguza nini?
Naielewa, nishaiona hiyo.
Waache hiyo tabia, tuache viongozi wafanye wao na wajua wao.
Wafanye kazi yao.
Tuache viongozi.
Mzamiru Yassin ameanza kikosi cha kwanza leo.
Wewe kumbe upo. Wewe unayepiga picha kanisani usiwe kuja, tuendelee. Maisha haya.
Mpaka kanisani.
Mpaka anapiga kanisani huyu jamaa.
Mpaka uwanjani.
Niambie ndugu yangu hapo loko.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema kabisa. Haleluya.
Barikiwa, barikiwa sana.
Haleluya. Haleluya.
Amen, amen.
Mapepo yanatoka jamani, mapepo.
Haleluya.
Niambie ndugu yangu, uliza.
Yatatoka kweli.
Sio kasahau.
Tumzungumzie Mzamiru Yassin
Yeah.
Naam.
ambaye ameanza kipindi cha kwanza, miongoni mwa malegend makini ndani ya uwanja. Unazungumziaje kiwango chake pamoja na uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba?
Mzamiru ana experience kubwa sana kwenye hii michezo haswa ligi zetu za ndani.
Naam.
Na amecheza mpira mzuri kwa kweli.
Kama kawaida kabisa.
Ameua. Amefanya yani kwa sababu na kwa kumwangalia Mzamiru anaweza akawa na hisi umri wake, nyinyi wote ni wadogo kwake.
Hakuna hapa sioni.
Kwa hiyo ukiona ni jinsi gani sasa ana uwezo mkubwa sana mpaka umri huo anapambana.
Hapa sioni.
Kwa hiyo amecheza mpira mzuri sana Mzamiru. Kwa kweli yani huo tumpe heshima yake.
Heshima, saruti kubwa.
Kacheza mpira mzuri my brother. Baba Loko kacheza vizuri.
Kuna yule kijana alikuwa anaitwa Eli Mkono wa Fountain Gate, kawasumbua sana
Hajatusumbua.
Kajisumbua mwenyewe.
Kajisumbua mwenyewe, hajatusumbua. Kwanza sisi tulikuwa tunaanza kuonea huruma. Nikamwona Mpanzu akasema no.
Kabisa. Hiyo ndio point.
Hii ni mpira, huu ni mpira.
Football.
Akaanza kupiga mikasi mbele pale. Bwana watoto wakamia kule. Wakanamwacha Soa mwenyewe.
Niambie ndugu yangu.
Aisee bwana, leo mpira leo ni hatari.
Tali.
Mimi ninavyoona hii ligi hii tunachukua kombe.
Yaani leo
Kombe tunachukua.
Tumeshabeba.
Tushabeba.
kwa mchezo
Tusubirie tu process
Tumeshabeba.
Pamoja na kwamba hatujajua hata kocha atakuwa ni nani, kocha ambaye
mmoja, semaje?
Kwa mchezo mmoja. Sasa ndio uone sasa, na hapo sasa tumuonee huruma, hatujaingiza ile, hatujafanya sababu nyingi. Hii tufanane nao maskini. Yaani ukiwa unamvusha daraja ni mtu mlevi, unaenda hivyo kilevi levi. Hivi huwezi kuenda nayo hivyo.
Unachechemea chechemea.
Kwa sisi tumecheza mpira ambao kulingana na jinsi wao walivyo.
Ndio.
Fountain alikuwa hajakamilisha baadhi ya vibali kwa wachezaji.
Si uzembe wao wenyewe, kwani sisi tunatuhusu nini? Sisi mpira,
Hatujahusika.
Yaani na mwaka jana hivyo hawajifunzi.
sisi hatujahusika. Kila siku ni wao wao. Kwa hiyo sisi tunatandika yani waingia wachezaji hata watatu tunatandika.
Kwanza si wamecheza 11, kwani wamecheza 11 na sabu
11 wamecheza. Yes.
Alafu
wamefanya.
Wewe
kingine wale wanacheza ligi kuu Tanzania bara.
ligi kuu. Umeona sasa?
Sio championship, sio ligi daraja la kwanza.
Sio daraja ya pili
Wachukue wanafunzi wao wachezeshe mpira.
Eleweni hiyo.
hawa kafunga na katoa assist.
Yes. Yeah.
Mzungumzie kidogo.
Hawa amecheza mpira mzuri kwa kweli. MVP ametisha sana leo, mchezaji leo bwana kiukweli. Hawa amefanya kazi kubwa sana kwa kweli na amepambana. Kuna muda nikaona Ahoua ni huyu au Soa ni walikuwa wanachanganya hawa watu. Wote wana rangi fulani hivi.
Bwana.
Wamefanana.
Wote wana rangi fulani. Sasa mbona kama funyu yaani
Huyo Pacome achana naye.
huyo alafu huyu TV gani huyo?
Itakuwa ndio wale.
Leo Ahoua na Soa nilikuwa nashindwa kuwatambua wote wawili.
Wote wawili.
Mimi ninachopenda sasa hivi Simba imeanza kuwa na muunganiko fulani hivi. Yaani waanza kujuana vizuri. Kwa hiyo Ahoua, Soa na Rushine mimi binafsi leo wamenifurahisha.
Kitu kimoja. Mashallah.
Wamenifurahisha ndugu zangu.
Naam.
Nimeenjoy siku ya leo bwana. Yes. Alafu nilikuwa si kwamba Rushine anaweza ka forward. Mpanzu akawa kafunga.
Kafunga. Kafunga.
Sasa si ndo kazi ya alafu Mpanzu hivi hii timu yetu kama mlenda hivi.
Afu Mpanzu anakuwa beki. Sentafu kule nyuma kabisa.
Yaani ukiweka kwa anateleza kwa anateleza ni hatari.
Kwa hiyo awali alipoishia ndipo alipoanzia ka assist funga goli.
Ndo bado mbona hawa bado ndo bado na sasa hivi kaanza kubadilisha minyoo.
Hapo ametunza nguvu za Jumapili hapo.
Na huo nakwambia hivi, na Jumapili tunasema hivi. Hivi inacheza ni hapa eh?
Hapo hapo.
Uwanja wa Mkapa alikuwa.
Yes, sasa hivyo tuzuruhusiwi.
Kwa hiyo ni wazi sasa kwamba zile tuzo zilikuwa zina anastahili kuwa MVP wa msimu.
Mungu.
Sasa hiyo mjadala
Anastahili
Anastahili
tena hiyo apewe.
100%, 100.
bwana. Huwa amecheza mpira bwana leo.
Jamani.
Leo wachezaji wetu wote wameua.
Wameua.
Alafu kuna yule anaitwa Gusa Waibika.
Wasisingizie kwamba oh sisi timu yetu ni wachache, wasisingizie hicho.
Kwani wamecheza nusu?
Eti. So, na sababu unajua wamefanya sabu.
Na sababu imefanyika pale.
Wamefanya sabu ndugu zangu.
Kutosha tena.
Wamefanya sabu, wasiweze kutetea huruma.
Anayebisha yuko wapi?
Walisema Elie Mpanzu katoka pre-season kaja na kitambi.
Kitambi umekiona wapi?
Kitambi sasa.
Walisema
Wapi?
Wewe umekiona? Angewasumbua mbele pale, kapiga mikasi 6, nimewasabia. Mikasi 6 na wote wameenda chini.
Jibu la nyongeza tunakuongezea.
Eti kitambi. Alafu kitambi kwa taarifa yako, kitambi ni baraka.
Jibu la nyongeza.
Kitambi ni baraka.
Ile kusema amekuja na kitambi. Ile neno kaongea tu. Basi na mimi nasema hivi, Ahoua sio MVP. Nimeongea tu.
Alafu kuna kitambi na nundu.
Nundu.
Mtofautishe hivi kitambi na nundu. Mnasema oh, Mpanzu sio kana kitambi, kuna kitambi na nundu. Nundu analo mchezaji wao fulani yuko sasa hivi.
Yupo kule.
Alioa dada yetu, sasa hivi kana timu yuko, amekuwa na nundu sasa hivi.
Nundu.
Mtafuteni huyo. Amekuwa na nundu, sio kitambi.
Afu mtatofautisha.
Kata kitambi na nundu. Kitambi unaweza, nundu unaweza kulikuna hivi. Baba wewe ukiingia vile ni baba kali yule anaingia. Inaingia tu.
Shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu zangu.